Ndoto ya Amber Lulu kutoka na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi imewachanganya wakurungwa mbalimbali ambao wanafuatilia hizi michongo. Sasa mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake baada ya kuonekana kabisa Amber Lulu ana dhamira ya kuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unajua kwamba ndoto ni kile ambacho kinakunyima usingizi. Ndoto sio kile ambacho ukilala uwaga unakiota, hapana. Ndoto ni kile ambacho kinakuwa kinakunyima usingizi. Sasa kile ambacho kinamnyima usingizi Amber Lulu ni pale ambapo anakuwa anatamani kuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza. Sikiliza, na hii imetokea baada ya Amber Lulu kuposti kupitia Instagram page yake ama Insta story yake na kuandika ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine watu wakaulinganisha na kusema kwamba hapa Amber Lulu anatamani kuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi na sijui kama anaweza akapata hiyo nafasi. Hayo ni maneno ya Kurungu ambao waliwahi kuzungumza. Sasa hiki kubwa ni kwamba hii inaitwa KIM Media, hakikisha umesubscribe pia una like na comment kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Na pointi ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe kupitia KIM Media, si ndiye? Sasa pale ambapo utakuwa umesubscribe, hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa exclusive utakapokuwa umetua mjini YouTube, basi utakuwa unapata nafasi nzuri ya kutazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Roja, asante sana kwa timu yako, lakini pia asante sana kwa timu nzima ya KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa vizuri kabisa. Yeah, lakini pia nikuambie kwamba usisahau kulike na comment kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako. Hakikisha pia una like na kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Asante na karibu sana. Bana, mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii zogo limekuwa ni kubwa sana. Kumekuwa na sitofahamu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Amber Lulu kupitia Insta story yake baada ya kuonekana kabisa anatamani kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa unapozungumzia miongoni mwa wanawake ambao wanaonekana kama wako hawaeleweki sana, ni pisi ambazo zipo mjini alafu hazieleweki sana, ni Amber Lulu. Na mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma. Na kuna baadhi ya wasanii ya muziki wa Bongo Flava ambao ukiwaambia kwamba je, anaweza akadate na Amber Lulu, uwaga wanakuaga wanavunga hivi afu wanakuaga anakataa kulingana na kile ambacho amekitengeneza Amber Lulu kwenye status yake ya maisha kabisa. Basi mambo yamekuwa ni mengi sana. Unapozungumzia miongoni mwa kitu ambacho mwanamuziki ama mtu yoyote yule ambaye yupo katika industry ya burudani, basi inabidi ajiweke katika mtazamo fulani. Sasa Amber Lulu inaonekana kama ni mwanamke fulani hivi ambaye anachukuliwa poa sana, na kile ambacho amekiandika kupitia Insta story yake mambo akawa ni mengi kinoma noma, hasa baada ya kuonesha kwamba anatamani kabisa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, wakawa wanamfananisha Amber Lulu vile ambavyo amejiweka, alafu wakafananisha wanawake wa Diamond Platnumz pia ambao walikuwa na Diamond alafu mwisho wa siku wakaachwa, alafu wakapata maswali mengi sana ya kujiuliza, je, ataweza kweli? Sasa kupitia Insta story ya kwake Amber Lulu ameandika kama hivi, ameandika vitu vingi sana lakini ameandika kama hivi: yani usingizi wa mchana huu da, eti nimelala nimeota naolewa na Diamond, tena harusi kubwa sana na ukumbi ni uwanja wa Taifa. Bana, mambo ni mengi sana ambayo ameandika Amber Lulu kupitia Insta story yake, lakini hii inaonyesha kabisa bana Amber Lulu anamkubali sana Diamond Platnumz na ameamua kuonyesha hisia zake kwa watu mbalimbali waweze kufahamu kwamba yeye anampenda sana mshikaji, na vile ambavyo amekifanya sio kitu cha kulaumiwa sana, kwa sababu wanasemaga kwamba mapenzi waga hajifichi, yani hata kwa namna gani ile. Kwa hiyo mtu anaweza aka-express hisia zake kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Amber Lulu akaamua kushare hisia zake kwa washikaji mbalimbali kupitia Insta story yake kusema kwamba anamkubali sana jamaa, na kuhusiana na kile ambacho amekiandika anasema kwamba yani usingizi wa mchana huu da, eti nimelala nimeota naolewa na Diamond, tena harusi kubwa. Kile ambacho amekiota harusi, na kama unavyojua mshikaji kwa miaka mingi sana aliwahi kudate na wanawake wengi sana, lakini hakubahatika kuwaoa. Anazungumzia kufanya sherehe na harusi kubwa na nini na nini. Watu wengi sana walitamani kupata hicho kitu kutoka kwa Diamond Platnumz ama kushuhudia hicho kitu Diamond akiwa anakifanya, lakini mwisho wa siku kile ambacho walikuwa naamini labda mshikaji anaweza akakifanya hawakupata nafasi hiyo ya kukiona mshikaji anakifanya, na sijajua ni sababu gani ambazo jamaa zinamsababisha mpaka asifunge ndoa na wanawake ambao alikuwa amebahatika kuzaa nao, kwa sababu mambo ni mengi sana alafu muda ni mchache. Kubwa kuliko ni hii ya Amber Lulu kutamani kuolewa na Diamond Platnumz, na kama unajua bwana Amber Lulu aliwahi kusema kwamba yeye hatamani kuolewa kabisa. Sasa sijui nini ambacho kimetokea ambacho kimemsababisha mpaka Amber Lulu kudai ndoa ama kutamani ndoa na mshikaji ambaye ni Diamond Platnumz. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini hakikisha kwamba upitwi na chochote kile ambacho kinakuwa kina happen kupitia viwanja vya Tanzania. Nazungumzia 255. Sasa point ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe kupitia KIM Media ili uweze kufaidi kile ambacho kinakuwa kina happen kila siku. Always sisi tunahakikisha kwamba tunakuletea kilichokuwa bora kwako katika kile ambacho kinakuwa kina happen. Nazungumzia kwamba mastori yote makali, mastori yote hot, mastori ya kinyama, si ndiye? Alafu unyama unakuwa ni mwingi sana. Yaani hakikisha bwana una subscribe, lakini pia una like na comment kupitia KIM Media, kwa sababu tunakumilikisha kile ambacho kilichokuwa bora katika mwaka huu hapa 2020. Sasa tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo huu mwaka 2021 tumekumilikisha kuwa ni ya kwako, basi na wewe ifanye kuwa ya kwako kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa ndugu jamaa na marafiki, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Asante sana kwa time yako ya kibabe, asante pia kwa time yako kubwa sana. Asante kwako pia wewe ambaye always unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media. Umefanya kilicho sahihi chenye wewe ulifanya, basi Mungu akubariki sana, si ndiye? Mimi naitwa Othman Rogers, nyuma ya kipaza. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media, asante na karibu.